Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Mheshimiwa Omary Juma Kipanga amesisitiza matumizi ya sayansi, teknolojia na ubunifu kuendelea kutumika katika utoaji wa elimu ya juu nchini. Naibu Waziri Kipanga ameyasema hayo wakati akifunga maonesho ya 18 ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia yaliyoandaliwa na Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU na kufanyika jijini Dar es Salaam katika viwanja vya Mnazi Mmoja.
Ni kweli kwamba taasisi zetu za elimu ya juu zina mchango mkubwa katika kuleta mageuzi makubwa ya kiuchumi kwa kuhakikisha wahitimu wetu wanapata ujuzi na maarifa stahiki na shindani katika soko la ajira na wanashiriki kikamilifu kuleta maendeleo ya kijamii na kiuchumi na kustahimili ushindani kitaifa, kikanda na kimataifa. Napenda kusisitiza umuhimu wa taasisi zetu za elimu ya juu kujikita katika matumizi ya sayansi, teknolojia na ubunifu ili kutimiza azma ya serikali kama ilivyoainishwa katika mpango wa tatu wa taifa wa maendeleo wa miaka mitano, yani ule mpango wetu wa mwaka 2021 22 mpaka 2025 26. Mpango huu pamoja na mambo mengine unasisitiza na kuhimiza matumizi ya sayansi, teknolojia na ubunifu, hususan matumizi ya takwimu, mitambo inayojiendesha, kompyuta na roboti.
Aidha, amesema serikali itaendelea kutoa ushirikiano na sekta binafsi katika kukuza elimu na uchumi imara na shindani.
Tutaendelea kuenzi ubia na mashirikiano baina ya sekta ya umma na sekta binafsi, yani ijulikanayo kama Public Private Partnership, yani PPP, hapa nchini kwa kuweka mazingira rafiki na wezeshi ya mashirikiano na uwekezaji bila kuathiri ubora wa elimu itolewayo.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania Profesa Makenya ameeleza malengo ya maonesho haya ni kujenga ushindani kwa vyuo vya ndani na nje ya nchi sambamba na kuandaa vyema wahitimu wa vyuo hivyo.
Malengo ya maonesho haya ni pamoja na kutoa fursa kwa taasisi za elimu ya juu kutangaza huduma na kazi wanazofanya katika ustawi wa elimu ya juu nchini. Pia kujenga na kuimarisha mahusiano baina ya taasisi za elimu ya juu na kutoa fursa kwa wananchi na wadau mbalimbali kujionea shughuli zetu zinazofanywa na taasisi za elimu ya juu ikiwemo programu za masomo, na hivyo kufanya maamuzi na chaguzi sahihi wanapohitaji kujiendeleza kitaaluma. Ndugu mgeni rasmi, Tume ya Vyuo Vikuu inatambua na kupongeza kazi kubwa inayotekelezwa na Wizara yetu ya Elimu, Sayansi na Teknolojia chini ya uongozi madhubuti na makini wa waziri wetu Profesa Adolf Mkenda Mbunge, pamoja na wewe Mheshimiwa Naibu Waziri, kuhusiana na mageuzi ya mfumo, muundo na maudhui ya elimu yetu hapa nchini katika ngazi zote za elimu na mafunzo, kuanzia elimu ya awali hadi elimu ya juu. Katika hili sisi kama Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania tunakupongeza wewe binafsi kwa kazi kubwa ya kumsaidia Mheshimiwa Waziri kutekeleza majukumu yake yanayohusu sekta hii ya elimu. Tunaomba pia utufikishie pongezi zetu kwa Mheshimiwa Waziri. Ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya makamishna wenzangu wa Tume ya Vyuo Vikuu, naomba kuahidi kwamba tutaendelea kutekeleza maelekezo yote ya serikali kama yalivyoainishwa katika sera, mipango na mikakati mbalimbali ya maendeleo ya taifa yetu katika masuala yote yanayohusu maendeleo ya elimu ya juu hapa nchini.
Kwa upande wa washiriki wa maonesho haya, wawakilishi na mawakala wa vyuo vikuu vya nje ya nchi wamezungumzia fursa na mafanikio ya maonesho haya. Abdul Malik Molel ni mkurugenzi mtendaji wa Global Education Link, anazungumzia mafanikio makubwa yaliyotokana na maonesho haya.
Kwanza nitoe shukrani kubwa kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupitia Wizara ya Elimu kwa kuandaa maonesho haya chini ya uratibu mkuu wa Tume ya Vyuo Vikuu. Maonesho ya 18 ya elimu ya juu nchini kwa kweli yamefana sana. Nikisema yamefana sana na maanisha jinsi kwanza yalivyokuwa yameandaliwa. Jamii ama uelewa kwa taarifa kwa jamii, jamii ilikuwa imehamasika kuanzia siku ya Jumatatu ambayo ilikuwa ni tarehe 17 ya mwezi huu wa saba mpaka leo siku ya tarehe 22 ya mwezi huu wa saba.
Kwa kweli kila kukicha tumekuwa tukipokea wanafunzi kuanzia asubuhi saa 2:30, saa 3, na mabanda ya Global Education Link wakati mwingine tumekuwa tukihudumia wanafunzi hadi saa 12, saa 1. Wakati huo maonesho yalitakiwa kuisha saa 11 jioni. Hii inaonyesha hamasa ya Watanzania kwenda kusoma imekuwa ni kubwa. Ile la kwanza. Lakini la pili, tunashukuru kwa swala la usalama pamoja na proper coordination. Kwa kutumia Tume ya Vyuo Vikuu walihamasisha pia vyuo vikuu vilivyokuwa humu ndani kama washiriki wao kama wao pia wameweza kufanya maongezi na kufanya biashara kwa pamoja. Yaani unakuta university hii labda ni university ya Moshi ama ni KCMC ama labda ni university ya UDOM, university ya Mzumbe, university ya Ardhi na university zingine zimekutana zenyewe kwa zenyewe kama university za ndani, lakini university za ndani zimekutana na university za nje na kufanya mazungumzo kwa ajili ya internationalization. Lengo letu kama taifa kubwa ni moja tu katika elimu ya juu, ni kuhakikisha tunamboresha Mtanzania kwa njia yoyote katika kupitia mifumo ya ufundishaji katika elimu ya juu. Kwa hiyo vyuo vikuu vya nje ambavyo tunaita developed country, tukiunganisha na vyuo vikuu vya kwetu, hawa wakifanya kazi kwa pamoja, maana yake tuna uhakika kabisa the output itakuwa yale tunayoyaona kwao kama maendeleo, basi na sisi ndio tunayahitaji kuwa hayo kama maendeleo.
Zaidi ya vyuo vikuu 80 kutoka ndani na nje ya nchi wameshiriki katika maonesho ya 18 ya vyuo vikuu nchini vya TCU hapa nchini Tanzania.